Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimeendelea ku make headline kwa kiasi kikubwa sana na kuwa ni gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii kutokana kwamba vinawahusu macelebrity wakubwa ambao wanazidi kupata attention kila siku na vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya vinazidi kuendelea kukua kwa kasi kila siku, na idadi kubwa watu bwana inazidi kuendelea kupata vitu vipya kuhusiana na hawa watu, na mwisho wa siku bwana tunaona mambo yanazidi kwenda katika namna ambayo yanakuwa ni bora zaidi, na tunaona idadi kubwa watu inazidi kufuatilia vitu ambavyo vinakuwa vina happen na direct vikiwahusu au ma celebrity. So kuna issue ambayo imeweza ku happen na inawahusu hawa ma celebrity wawili ambao wamekuwa ni moja kati ya nguzo kubwa sana haswa kwenye game ya hapa 255 kwenye engo ya music. Wamekuwa na impact ambayo ni kubwa sana, wameendelea kutoa burudani ya level ya hali ya juu sana, lakini pia nje ya hapo tumezidi kuona makubwa ambayo wanazidi kuyafanya katika game ambayo anazidi kubadilisha baadhi ya vitu perception, nikizungumzia ile mitazamo ya watu juu ya muziki, lakini pia na namna ambavyo kuna fursa mbalimbali ambazo wanakuwa wanazipata. So kuna hii issue ambayo imeweza kuhappen na mwisho wa siku imeweza kuzua gumzo sana, ni kutokana na hichi ambacho ameweza kukifanya huyu mwanadada ambaye amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye ana impact kubwa sana kwenye game ya hapa 255, na huyu si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course amekuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz hivi recently, na tumeona for the years right now wamekuwa kwa pamoja sana na vitu vyao vimekuwa vikionekana vikiwa vinaenda viral kwa kiasi kikubwa, na idadi kubwa watu inazidi kupata attention kwa kiasi kikubwa sana kutokana na hii combination ya hawa watu kuendelea kukaa karibu, lakini pia kuendelea kushare baadhi ya vitu ambavyo vinazidi kuleta impact na tija kubwa kila siku. So kuna issue ambayo imeweza ku happen na hii imeweza kuwafunga midomo idadi kubwa watu na kuweza kuwafanya pia wengi kuendelea kujiuliza kuhusiana na hivi vitu ambavyo vilikuwa vina happen baina hawa watu. Kumbuka kwamba hawa ni macelebrity wakubwa na muziki umezidi kuwatambua katika level ya hali ya juu, na ile level yao ambayo wanakuwa wanaifanya imekuwa ikiendelea kutoa matunda makubwa. That's why naona mtu kama Diamond Platnumz milango ya ameweza kuifungua, naweza nikasema milango ya ki-international zaidi, kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya goal kubwa ambayo yuko nayo baada ya kuweza kuona mziki kama vile watu wa magharibi kule Nigeria wamekuwa wakimbiza sana na kufanya mziki wao unazidi kwenda viral, kupokelewa katika level ya hali ya juu, lakini pia katika engo za ki-international wamekuwa ni watu ambao mziki wao unawafikia kwa haraka sana sana sana. Tunaona mtu kama Burna Boy anafanya vitu vikubwa kwenye game, lakini pia mtu kama Asake, mtu kama vile Tems, mtu kama vile Wizkid, David wamekuwa wanafanya featuring na wasanii ambao wana nguvu kweli kweli. Tunaona wasanii kama vile akina Travis Scott, wasanii kama vile akina Chris Brown au sio bwana, wote hao bwana wamekuwa wakifanya collab na wasanii kutoka Nigeria, kitu ambacho of course kinazidi kuwapa impact kubwa na numbers kubwa watu ambao wanazidi kuendelea kuwafuatilia kwenye engo ya music na kuendelea kupenda mziki wao. So Diamond Platnumz akawa anatafuta means ya kutaka kupenetrate mziki kutokea hapa 255 au East Africa uweze kwenda upload kule na kuweza kuwafikia idadi kubwa ya watu, lakini ilikuwa ni swala ambalo si rahisi kivo kuweza kufanikisha hili swala, lakini at the end of the day bwana, ngoma zilipoanza kudropishwa takriban ngoma kama vile ya Jeje, lakini pia goma la Shu na ili goma la Komasava, imeonekana kwamba ni moja kati ya structure nzuri sana ambayo imeweza kutengeneza njia rahisi zaidi ya kuendelea kupenetrate kwa Diamond Platnumz kimataifa zaidi na kufanya mziki uendelee kwenda viral zaidi. That's why hata producer ambaye amekuwa akidondosha haya mahit kwa kudondosha midundo mikali, nikimzungumzia S2kizzy, amekuwa akiweka wazi juu ya hili swala akidai kwamba Diamond Platnumz bwana yuko na mahiti makali sana ambayo yako store, kwamba haya bwana yataenda kuwa ni global pandemic kweli kweli na yataenda kufuruma kweli kweli. Na hivi recent tumeona Diamond Platnumz akiwa na countdown yake ya siku 3 kwamba anataka release goma jipya ambalo hili amefanya featuring na artist mwingine. So watu wanatarajia ni artist gani ambaye yupo hapo, na wengi wanaona kwamba atakuwa ni artist wa kimataifa zaidi ambaye atazidi kutupeleka duniani zaidi, kwa sababu tunaona alipoishia ni kwa Jason Derulo. So watu wengi hawana perception ya kuweza kuona kama vile atarudi nyuma hivi kuweza kumchukua artist ambaye ni mdogo kwake na vitu kama hivyo. Wanategemea kwamba aendelee pale pale ambako aliweza kuishia, na tunaamini kwamba kwa mziki ambao anautengeneza, creativity na ubunifu ambao anakuwa anaweka na production nzima, basi itakuwa ni moja kati ya goma ambalo ni hit na litaweza kuendeleza pale ambako ameweza kuishia mnyama mkali Komasava, ambaye of course ameweza kuwa ni moja kati ya global pandemic kweli kweli, kama vile S2kizzy ambavyo anakuwa anadai anavyosema. So kuna issue ambayo imeweza ku happen baada ya mpenzi wake ambaye husi mwingine bali ni Zuchu kuweza ku rise up, moja kati ya mjadala mkubwa sana baada ya kuweza kuvujisha siri hii ambayo ndio ambayo imeweza kuzua gumzo kweli kweli na kuweza kumfanya pia Diamond Platnumz kuweza kujikuta bwana ameweza kukasirika.
Kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kila mtu bwana yuko na mipaka yake, na huwa kuna baadhi ya vitu huwa hahitaji kuweza kuvisikia kwa mtu mwingine akiweza kuviongelea, hata kama ni mtu wake wa karibu kiasi gani. So hichi alichokifanya Zuchu kimeweza kuzua attention ambayo ni hali ya juu sana kwake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuacha maswali mengi sana kwa idadi kubwa watu ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wa industry ya music kuweza kujikuta bwana anajiuliza kwamba ni nini ambacho Zuchu ameweza kukifanya na vitu kama hivyo, na maswali yamekuwa ni mengi kweli kweli. So kila mmoja bwana yuko na siri zake ambazo hizi mara nyingi huwa hapendi kuweza kuzisikia kwa mtu mwingine akiwa anazijua na vitu kama hivyo. So mtu kama anajua siri yako ni kama vile anakuwa anajua weakness ambayo uko nayo na ile strengths ambayo yuko nayo. So at the end of the day akizitumia vibaya zinaweza kuleta athari kwa upande wako na kuweza kujikuta umeingia katika mtego ambao ni mbaya sana. Kumbuka kwamba chochote ambacho unakuwa unakifanya basi kinakuwa kina madui na watu ambao wanakuwa wanakipenda pia. Kuna wengine wanakuwa wanachukia, lakini pia kuna wengine wanakuwa wanakubali kwa kiasi kikubwa sana kitu ambacho anakifanya. So Diamond Platnumz for the years amezidi kukimbiza na kutoa hits kweli kweli kutokana na misingi na strategies ambazo yuko nazo, ambazo hizi Zuchu ameweza kuzivujisha kupitia mtandao wake wa Snapchat baada ya kuweka wazi bwana Diamond Platnumz kwanza kabla hajaweza kutoa ngoma huwa anaweka bodi yake pale, akiwepo producer, nikimzungumzia kama ni Keys au ni producer wa namna gani mwingine, lakini pia akiwepo yeye, lakini pia na meneja yake Salama SK, kutaka kujadili kwamba hili chupa na uliachia basi naenda kuwa ni like international au ni la local. Na hizo ni moja kati ya tips ambazo Zuchu ameweza kuziweka wazi, ambazo of course Diamond Platnumz hakuhitaji kuweza kuzishare kwa idadi kubwa ya watu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya na makengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.